Si angesema hapa mwanzo kulikuwa na Yesu. Lakini kwa nini anataka kutumia jina neno? Yohana alielewa kuwa yote ambayo Mungu alitaka wanadamu wajue ilipitia kwa neno, na huyo neno alikuwa ni Yesu. Namba 2, uzima. 14. Mtumishi 14. Ona, niangalie. Niangalie. 14:6 kitabu ya Yohana.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia,
Ehe. Watu wasipoelewa, Yesu akawaambia.
mimi ndimi njia,
Kwa hivyo Yesu, njia si kitu, njia ni mtu. Yesu akasema mimi ndimi njia.
mimi ndimi njia na kweli
Ehe. Kwa hivyo kuna jina lingine hapa inaitwa kweli. Pia Yesu anasema kweli si kitu, kweli ni mtu ambaye anaitwa Yesu. Nikisema mtu namaanisha nafsi, sisemi mwanadamu. Pia hiyo kitu watu hawajajua. Ehe.
na uzima.
Na uzima. Kwa hivyo uzima bado ni nani?
Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Hiyo tumemalizana. Kwa hiyo na uzima tumemalizana. Tuko kwa roho. Roho ni nani? Roho ni nani? Wacha kwanza nitumie mafungu ambazo tu zinaeleweka eleweka. Zinaeleweka eleweka. Kwanza soma kitabu ya 1 John chapter 2 verse 1. Haraka, chapter. Watu wasome haraka. Ndio niulize maswali. Ni mzuri pia tuulize maswali.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 inasema,
2:1 inasema nini?
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
He? Anatuandikia haya ili kwamba tusitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Unajua jamaa si electrician, anataka kuniangusha.
Sawa, weka tu. Ashazima.
Ataongwa shock.
Zima zote.
Ekelei suspend tu hapo. Unajua hizi maneno saa nyingine tunataka tuonekane kwa mtandao. Ndio wale watu wanasema watuulize ama wakuje debate mahali hapa.
Mzimie.
Hapa tuko open ama si tunaweza enda kwao, Mungu akituwezesha.
Hizo ni mahali.
Na ni sawa, haina kitu ya kuclip.
Aina ina iko nayo.
Rudisha huko nyuma. Hebu nijaribu. Unajua mimi nazoea kugongwa na hizi stima. Sana. Nikasema hivi, sikiza vile nimetoa. Hoja yangu ni hivi. Nataka kuonyesha spirit ni nani?
Ni Yesu.
Na ule mtu kabisa hana unafiki ataweza elewa hii kitu kwa haraka. Maana watoto wangu nimewafunza hii kitu, walikuwa kuelewa tu kwa haraka tu. Alafu nimalizie na huduma ya malaika duniani. Nisomee. Kwa hivyo tumepata muombezi ni wangapi? Rudia hiyo aya. Unasome haraka nani mtumishi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Nawaandikia. Sikiza.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Nani? Muombezi ni nani?
Yesu Kristo.
Si ni Yesu Kristo?
Naam.
Ndio.
Enda Warumi 8:26. Chapter. Kwa hivyo tumepata muombezi ni nani?
Ni Yesu Kristo mwenye haki.
Kwa hivyo tukipata muombezi mwingine ni aidha sisi hatufikirii kwa haraka,
Ama kuna waombezi wawili ambao tuko busy.
ama kuna waombezi wawili.
Wawili.
Hiyo andiko ikuwe ni uongo. Kwa hivyo John akuwe ni muongo na ni mnafiki na hafai kukuwa katika Biblia. Sema si 6:26 mwalimu wangu.
Warumi 8:6 inasema, Warumi 8:26 inasema, kadhalika
Samahani. Ehe. Naye.
Roho naye hutusaidia
Ngoja, inasema nayo ama naye.
naye na
Kumaanisha ni nafsi, si ndio? Inasema hivi Biblia, Roho naye, kutuombea?
hutusaidia udhaifu wetu,
Ati hutusaidia katika udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea
Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa
kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
kuugua kusitotamkika. Swali kwa darasa. John amesema muombezi wetu ni mumo ambaye amesema ni nani?
Mmoja.
Yesu Kristo mwenye haki.
Si amesema ni Kristo mwenye haki.
Paulo na yeye anakuja mahali pengine anasema ati Roho naye ndiye anatuombea. Sasa ndio tujue kuna uwezekano huyo huyo Roho Paulo anasema ndiye huyo huyo Yesu. Hapo hapo teremka aya ngapi chini? To 34. 34 soma. Nafikiri ni 34. Soma 34.
Ni nani atakaye mhukumia adhabu?
Ati ni nani ambaye atatuhukumia adhabu? Ehe.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye ambaye alikufa.
naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Ehe. Akifanya nini? Oh, kwa hivyo Paulo katika angalieni hapa. Warumi 8:26 inasema Roho ndiye anatuombea.
Natuombea.
Inateremka. Ikifika 34, maana Paulo anajua spirit ni Yesu. Anaandika hivi, Yesu ndiye anafanya nini?
Anatuombea.
Anatuombea. Kwa hivyo ni dhahiri. Ni either sisi tusielewe Paulo ama tukatae. Lakini kwa mind ya Paul ambaye aliandika katika Timotheo wa kwanza 2:5 kuwa tuna mpatanishi mmoja. Kumbuka huo mpatanishi ni counselor, standby, helper, advocate.
Wonderful.
Huyo ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Obvious, hawezi kuja kuandika ati tuko na waombezi wawili au hakuna. Kwa hivyo Paulo alielewa kuwa Roho ni nani? Ni Yesu. Wacha tuulize Paulo katika mahali pengine. Paulo, wewe unajua kuwa Roho ni Yesu? Najua. Kwa nini nisijue? Wakorintho wa pili 3:17 na 18. Haraka.
Hata hiyo mpatanishi mmoja isomo ya Timotheo.
Timotheo wa kwanza.
Wakorintho ni wa pili 3 mstari wake ni
Nasema Wakorintho wa pili 3:17 na 18. Tulia hapo ndio kwanza hiyo ya mpatanishi isomwe. Timotheo wa kwanza 2:5 chap chap mwalimu wangu. Hakuna mwingine? Sawa tu. Sawa tu mtumishi, pole, soma tu. Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo 2:5 inasema,
Paulo na point ndio hii kwa wale wanao hata tazama mtandaoni. Point ni hii. Paulo ambaye alisoma sana, ambaye alikuwa ni profesa wa theology wakati ule, kwa akili zake hawezi tuandikia ati Roho anatuombea na afu atuandikie Yesu anatuombea kama hamaanishi ni kitu kimoja. Na nikatoa andiko ingine ambayo iko katika Timotheo wa kwanza 2:5, alijua kuwa mpatanishi ni mmoja. Soma.
kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mungu kwanza ni mmoja, si watatu. Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya mtu na Mungu ni mmoja.
Mungu
Nani?
mwanadamu Kristo Yesu.
Si unaona? Sasa tunaendelea kuthibitisha kuwa Roho ni Yesu. Roho ni Yesu. Gentlemen, hebu tuelewe hii kitu kwa haraka. Na Mungu atume malaika hapa watembee tembee, wasaidie kutuelewa na kufungua geti ya moyo zetu ya kuwa Roho ni Yesu. Sasa nisomee hiyo andiko niliyokupa. Wakorintho wa pili 3:17 na 18. Usome kwa lugha ya Kiswahili ieleweke.
17 inasema, basi Bwana ndiye Roho.
Ehe. Ati basi Bwana, na Bwana ni Yesu. Basi Bwana, na tunakuja kuthibitisha kuwa Bwana ni Yesu. Basi Bwana ndiye Roho. Ngoja, hiyo Roho imeandikwa na small s.
Hapana, ni capital R.
Kwa hivyo ni jina ya mtu ama mahali. Si ndio? Si ni perfect noun? We know a perfect noun is a what?
Proper noun.
It is a name of a place, name of a person, name of a day of a week. Si ndio? Na kwa hii ni gani ndio inatuprefer? Si ni name of a person? Kwa sababu anasema Bwana ndiye Roho. Ehe.
Walakini alipo Roho wa Bwana,
Na alipo Roho wa Bwana,
hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru. Watu wengi wanamaliza hapo. Lakini pointi ya 18 ndio muhimu zaidi. Endelea kusoma.
18 inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji
Ehe. Wakati sisi tutafufuliwa kwa uso usio na we, watu wasikize. Wachana hiyo kiti haikaliwi. Kwa sababu ile point na make hapa ni point very very critical. Na sitaki mtu adivert mawazo. Nataka mawazo zote zikuje kwangu tafadhali. Ati sisi wote kwa uso usiotiwa utaji,
tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu,
ehe, kama vile katika kioo, ehe, Utukufu hata utukufu,
Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
ati kama kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Utokao aliye Roho.
Sasa swali, Bwana huyu anaongelewa hapa ni nani? Wakorintho wa kwanza 8 aya yake ni ya 6.
Wakorintho wa kwanza 8 aya yake ni ya 6 inasema,
Bwana unajua inaweza kuwa ni Mungu. Inaweza kuwa ni Baba. Wacha tusikie Bwana. Kwa akili za Paulo, Bwana huwa ni nani? Kumbuka hii tumesoma Wakorintho wa kwanza 3, Wakorintho wa pili 3:17 na 18. Hawa ni Wakorintho tu. Hawa watu Paulo anawaandikia, alikuwa amewaandikia barua ya kwanza akitaka kuelezea Bwana ni nani. Soma hiyo Bwana.
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Wakristo wako na Mungu mmoja, si watatu.
aliye Baba,
Ngoja, si watatu. Na sijui si watatu ambayo wameunganika, ni kama turungi. Unajua turungi nilifunzwa na mama wangu, ni maji, sukari na majani. Kitu moja ikikosa, kwa mfano tukiondoa majani inaitwa maji ya sukari. Sasa tunasema tumeondoa. Hebu turudishe moja tu. Tukiondoa maji na sukari inakuwa ni majani. Hiyo ndio Trinity anakaa. Huyo ni Mungu wa uongo. Hakuna. Kwetu sisi Wakristo Mungu ni mmoja tu,
aliye Baba,
aliye Baba. Kwa hivyo Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Ni Baba.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Na sisi.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Nani? Ngoja, hata malizia hapo. Kwa hivyo wakati inasemekana basi Bwana ndiye Roho, Bwana ni nani? Ni Kristo.
Yesu Kristo.
Sasa tunajiuliza, kwani hii maneno inaenda aje? Kwani hii maneno inaenda aje? Kwa nini hatuwezi harmonize vile Yesu ni Roho? Tukasoma quotation nikasema Yesu angekuwa kila mahali kila saa. Kwa hivyo na unajua kuna watu wanafikirianga ati wakati Yesu alifufuliwa akaonekana na hata akaambia kina Thomas, hebu nishike. Ati watu wanasema ati alikuwa ametukuzwa. Yesu angekuwa ametukuzwa, kuna mtu, si dunia hii yote ingeisha? Ama mnacheza na kitu hiyo inaitwa kutukuzwa, utukufu. Biblia inasema Mungu huwa anakaa katika mwanga usioweza kukaribia.
Kukaribia.
Sasa nani angemkaribia kama Yesu angetoka kaburini glorified? Na akina nani? Luka anajua hiyo kitu. Akiandika katika kitabu cha mitume. Anasema ati watu wanasema ati hawa watu wamekunywa pombe. Petro akamwambia hapana, bado ni saa 3 ya mchana. Watu hawa hawajaelewa. Lakini hii ni ile kitu Prophet Joeli alisema ya kuwa watu watamwagiwa roho na wataongea kwa Yesu na watafanya vitu mingi. Unaona? Akaendelea kwa kusema huyo Yesu mliyemuua amekaa katika mkono wa kuume wa Baba kama ametukuzwa. Utukufu si kitu ya kucheza nayo. Si kitu ya kucheza nayo. Kwa hivyo Yesu kama angetoka kaburini, kama angetukuzwa, Mariamu sijui nani hao, hiyo wa sampuli yote ya watu, na sisi hata hatungewahi zaliwa. Maana dunia hii balbu kwani ni ngumu aje? Hiyo ndio kitu tu imenistua kwa hiyo. Kwa sababu nilikuwa nangoja hata inaweza ingia mtu kwa macho ni sawa. Nasema hivi, Yesu kama angefufuka ametukuzwa, ni dhahiri kuwa tungeisha na hatungewahi zaliwa. Maana anasema nyinyi mtakao muona mwana wa Adam anakuja. Unaona? Yesu wakati atakuja, wenye dhambi itakuwa nini nao? Sitaisha. Si dunia Biblia inasema itafanywa ukiwa. Jeremiah anaangalia anasema, "What? Acha dunia." Jeremiah aliona akasema, "What? Hakuna kitu imebaki. Yaani tena imeisha." Kwa hivyo wapenzi, tujue kuwa Yesu ndiye Roho. Sasa na tunauliza hivi, na si tujue kuwa Biblia imesema Yesu ndiye Roho. Sasa roho hii ni nini? Nikasema pia hapa ni uzima. Uzima hii tunaongelea ni nini? Ni uzima wa aina gani huu? Si ni eternal life. Wakati Yesu anasema I am the truth, the way and life. What type of life does Jesus possess? Eternal life. The same life you will possess when you believe in the Son. Unaona? Yesu, Paulo anaambia nao, anasema hivi katika Wathesalonike, nao waliokufa katika Bwana watafufuka kwanza. Watafufuka kwa nini?
Ni maana wakiwa duniani bado walikuwa na uzima wa milele. Ndio tu wanaamshwa wapewe, wahakikishiwe hiyo uzima wa milele. Hii kitu itakuwa ni ngumu kuelewa kama mko na dhana ya utatu. Yesu Kristo alikuja duniani akafanya kila kitu kama mwanadamu. Ndio hiyo maisha aliishi kwa miujiza upewe. Upewe. Na upei kwa miujiza, ni miujiza kwa Mungu, it is the power of God. But kwako unapata aje hiyo kitu? Kwa imani.
Imani.
The basis of righteousness by faith. Ni kuamini kuwa uhai ule wa Yesu alifanya, uhai wako unatolewa, unatupwa, na uhai wa mtu ni matendo mbaya zote na unafiki pamoja na selfishness zinatolewa. Ndio ile maisha Yesu aliishi kwa imani, upewe, ukue kiumbe kipya katika Kristo.
Kristo.
Utatu imeharibu hiyo kitu. Katika utatu ukiamini Trinity, kitu kama hiyo haiwezekani. Niguzie kidogo kuhusu huduma ya malaika. Maana sasa tunajiuliza, sasa hii roho. Na kwanza nieleweke, unajua kuna mahali tulihubiri. Hizi vitu saa hii tunahubiri ni huku watu. Maana mahali tunafaa kuhubiri ndio watu wabadilike na waone kweli hatupoi platform. Kwani ni mara ngapi tumefukuzwa ndani ya hizi makanisa za Seventh Day? Tukijaribu kusema, jamani, hebu tuangalieni hizi vitu kwa undani. Hebu tuangalieni hizi vitu kwa undani. Nisomee 16:7, kitabu inaitwa Yohana. Nieleze huduma ya malaika. Hii ni kitu ya maana. Huduma ya malaika. Kuna watu wanafikirianga ati tunaweza survive hapa bila malaika. Alafu niwaonyeshe malaika hubeba nini? Hubeba nini? Alafu nikuonyeshe vile roho sasa tutaharmonizeaje roho ni Yesu, alafu tuweke malaika ndani. By the way, hapa pia ni mind. Hata hapa kuna jina nyingine. The mind. The mind of God is Christ. Wakati anasema kuweni na nia hiyo. Nia, si kuweni na hiyo nia ambayo ilikuwa pia ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio mimi nikuwe na nia ya Yesu. Sini my mind. Yaani kufikiria kwangu na mtazamo wangu wa vitu ukuwe ni kama wa Kristo. Soma haraka mtumishi.
Nasema 16:7.
Tunasoma huduma ya malaika. Nitatoa aya ngapi? Ngoja nione kwanza nitatoa aya ngapi. 5. Kwa hivyo by ikifika na 30 na labda nitakuwa nime. Chap chap, soma mtumishi.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke,
Kwanza Yesu anasema mimi nafaa niondoke.
kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Kama Yesu hawezi ondoka, msaidizi hawezi kuja. Enda 14.
14 inasema,
He will reprove the world of sin. Hiyo ni gani? Ni 14. Huyo huyo roho atasaidia watu ku reprove sin. Sin.
Ni 7,
Ni 7 na ngapi?
7, 8 na 9.
Nasoma Yohana 16:7.
7, 8 na 9.
Verse 8.
Verse 8. Soma 8, ni 8 tafadhali. Samahani. 8 inasema huyo roho akisha kuja
naye akisha kuja atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya
ya haki, kwa habari ya dhambi na haki na hukumu, si ndio?
Naam.
Sasa sikiza. Sasa swali ni sasa huu roho atapitisha aje watu kwa habari za haki na atawaambia he will reprove the world of sin, righteousness and justice. Sasa sikiza kitu moja. Wacha tusome quotation moja ya Ellen White ambayo iko katika kitabu inaitwa Testimonies to Ministers, TM. TM. Na kama nyinyi mlikuwa hapa wakati mwingine tulikuwa na debate kwa mtandao, niliweka hii quotation na unfortunately mwenye nilisema kama anaweza kumbuka ni kama ameelewa hakusema. Kwa hivyo nikakuwa bado niko kwa giza, sijui kama alielewa ama hakuelewa. Kwa hivyo nafikiria, natumaini ataona hii video. Kwa hivyo anaweza Testimonies to Ministers. Testimonies to Minister TM. Haya, sikizeni Testimonies to Minister 337 paragraph number 2. TM 337.2. Na mimi nataka muelewe hii kitu kabisa, nataka muelewe. Na mimi nataka muelewe. Alafu tukuje pia hapa kuna jina tunaweza kufanya hapa, the power, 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 power. Hata power of God is Christ himself. Acha tuongeze hizi maneno. Hizi ni maneno zinazitumia synonymously. Nimekwambia usome TM. T, wacha nisome tu hapa ndio tusiwaste time. TM, let every man who enter the pulpit, kama mimi na mhubiri na pastor wako. Anasema wacha yule mtu yeyote ambaye anaingia katika pulpit inaitwa
Ni habari, ni bali.
mibari.
TM
TM 337 paragraph number 2. Utaandika TM 337.2.
Haiendani sawa sawa na hiyo. Hiyo anasema will our brethren bear in mind, ama kuna maana mwanzo
Hebu endelea tusikie mahali unasoma kwa sababu
TM,
Ama okay, labda ni misquote.
will our brethren bear in mind that we are living amid the perils of the last days.
Aya, tafuteni hivi. Let every man who enter the pulpit. Hiyo pia ni njia nyingine rahisi. Let every man, na let ni capital L. Let every man who enters the pulpit. Nataka kusoma huduma ya malaika haraka. Acha nisome mkitafuta. Let every man who enters the pulpit know that he has angels from heaven in his audience. Ati wakati mimi nazungumza nijue pia hapa naongelesha malaika.
ameanzia katikati. Let every man who enters the pulpit know that he has 337 paragraph number 2 ni hapo.
Ni 330 335
That 7 hiyo hiyo tu.
337.2 ni hiyo hiyo. Anasema let ati ya kuwa mtu wahubiri wote wajue kuwa hapa kuna malaika ambao wanatusikiza.
Every man.
And when these angels empty from themselves the golden oil of truth. Ati malaika wanatoa nini? Wanamimina nini?
Golden oil ya kweli.
Mafuta. Golden oil ni nini?
Roho Mtakatifu.
Ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa niambie, hebu nikuulize hata wewe. Mtu ambaye anaamini utatu ni mtu, ni nafsi, ataharmonize na hiyo statement ya Ellen White? Atakuwa malaika wanamiminia watu roho. Wanamimina roho. Wanakuja wanamiminia huyu roho. Hebu sikiza maajabu. Endelea.
Inaendelea inasema, and when these angels empty them from themselves the golden oil into the hearts of him who is teaching the one
Tu. Oh, kwa hivyo mimi malaika ananimwagilia Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
Endelea kusoma.
then the application of the truth will be a solemn, serious matter.
Kwa hivyo hii kitu nitaongea haitakuwa ni kitu ya mchezo kwako, itakuwa ni jambo ya seriousness. Ehe.
The angel messengers will expel sin from the earth unless the door of the earth is padlocked.
Ehe. Ngoja sasa niulize. Ni nani huyo? Nani huyo atakureprove sin ndio ufungue mlango wa roho?
Hapo imesema the angel will expel.
Ni malaika. Si malaika? Kwa hivyo malaika anakuja ana expel dhambi kwa mtu msikizaji, si ndio? Na pale ilisemekana ni nani atakuja ku reprove the world of sin?
The spirit.
Swali. Tunajaribu kusema malaika ndio Roho Mtakatifu. Kumbuka pia kwa hiyo hiyo kitabu Roho Nabii inasema kuna Holy Spirit na kuna Holy Spirit. Unaelewa? Kuna Holy Spirit. Kwa mfano, si kuna evil spirits. Evil spirits ni kina nani? Si ni malaika wale wabaya walioasi.
Malaika wabaya.
Kwa hivyo wakati tunasema Holy Spirit ni kina nani? Ni malaika wa Mungu. Ukisoma anasema hao wote. Hebu soma hiyo Waibrania. Nafikiria ni 1:14.
4.
Na usome kwa haraka chap chap. Uniangaliange hapa. Ndio nikitoa andiko chap chap umeshatoa. Waibrania 1, utuacha tunataka kuona malaika wanaweza kuwa ni spirits.
Waibrania 1 mstari
Si ndio? Si ni spirits. Waibrania
14.
1:14.
inasema, Je, Hao wote si roho watumikao?
Je, hao malaika Ati malaika si ni roho watumikao. Kwa kizungu inasema, are they not ministering spirits sent forth to them that shall hear salvation? Unaelewa? Kwa hivyo malaika ni roho ambao wanatumika. Wanatumika kufanya nini? To empty their golden oil. Swali, wametoa wapi hii mafuta? Kwa Baba. Maana pia pale juu kuna makerubi wawili. Kazi yao pia wanamimi, hiyo ni kulingana na Zakaria 6. Zakaria 14. Acha nione kama ni hiyo ndio nirekebishe. Hebu nisome Zakaria chapter 6 verse 14. Kuna male makerubi wawili na shetani alikuwa ni mmoja. Wanabeba roho ya Mungu, wanamimina. Yeah. That hii huduma ya malaika ni na hofia sana, hatujakuwa na muda, pia tumeingia tumechelewa. Lakini nafikiria Collins utaingia sana sana katika hii jambo ya huduma ya malaika, maana hautaelewa haya mambo na hautaelewa Mungu amepanga aje wokovu. Alafu nitasoma tu aya nyingine moja ndio tu nifunge.
Ama ni 4:12 Zekaria
4:12, hebu soma. And I asked, who are these two olive trees? And he said unto me, these.
Inasema, nami nikajibu mara ya pili, nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mzeituni
Ate, what are these two olive trees? Akasema nini?
ambayo kwa njia ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao?
Oh. Hebu soma kwanza, Kiswahili imeharibu hapo. Unasoma verse?
12.
Verse 12.
Hebu soma 12 na Kizungu.
And I answered again and said unto him, What are these two olive branches which drew the golden pipes empty the golden oil out of themselves?
Who? Unasikia they emptied their golden oil out of themselves.
Out of themselves. And he answered and said, Knowest thou not what these be? And I said, No, my Lord. Then said he, These are the two anointed ones that
At these are the two anointed ones.
stand
Wale ambao wanasimama.
by the Lord of the whole earth.
Mmoja anasimama hapa na hapa, mwingine hapa. God of the whole earth ni Baba. Kwa hivyo tumemaliza. Malaika huwa wanapewa. Hao malaika ambao wako hapo wanachukua utukufu wa Mungu na kumiminia na kumimina roho ulimwenguni. Kuna quotation nyingine na sitasoma hiyo. Sasa wacha tuliwe tujue. Huyu mtu akisema amejazwa roho huwa anamaanisha nini? Ufunuo 1:1 alafu uruke 10. Tumalize.
Ufunuo 1:1 inasema,
Kumbuka mimi sijasema ati malaika ndio Roho Mtakatifu. Hapana, lakini huwa anabeba roho. Vile huwa anabeba. Tuliambiwa nature ya Holy Spirit tusiongele ati ni nini ama ni nini, ni kitu gani, ni science, ni what plus what. Identity ni Yesu. Na kwa sababu tunajua malaika hata akikuja hakwambii ati mimi naitwa Malaika Gabriel nimekwambia fanya. Ah ah. Atasema Yesu, komanda wao amesema tukulinde, hata hutajua labda. Yesu amesema ufanye hivi. Kizazi chote malaika wamekuwa wakicommunicate na wanadamu kupitia njia hiyo. Soma Ufunuo 1:1. Alafu uruke 10.
1:1 inasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watu watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ehe. Aliyopewa mambo naye
Naye akamtuma kwa mkono wa malaika
akapatia malaika hiyo ujumbe, hiyo nia, akapatia nia. Ehe.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Yohana akaonyeshwa. Wakati Yohana anapokea maneno haya, anasema nini? 10.
10 nasema, nalikuwa katika roho.
Na alikuwa oh, kwa hivyo mtu akipata maneno ya Mungu anasema ati mimi niko katika roho. Niko katika roho. Niko katika roho. Kizazi chote na kwa Biblia aya nyingi tu. Wakati neno la Mungu linakujia mtu, kwa mfano lilipata Ezekieli kama amekaa. Anasema ati roho ikaniingia, ikanisimamisha kwa miguu yangu. Hiyo ni nini? Kumbe ile maneno anaenda kutangazia watu. Alikuwa katika roho. Tumeisoma nini leo? Tulianza kusema ubaba wote wa mbinguni unakuwa ubaba kwa sababu Mungu ni baba. Tukaingia katika kusema Ted Wilson na system yake wameanguka. Si ati wanaanguka.
Na Ellen White anasema wakati tutaona vitu kama hizo, kanisa itakuwa a cage of every evil and hateful bird.
But.
Itakuwa a cage of every evil and hateful bird. Tukaona si ati ni kuanguka inaanguka, imeanguka. Tukaangalia jina affirmation katika uasi mmoja wa jamaa mmoja anaitwa Pastor Goodsby. Na wakasema kwa affirm ni kumaanisha tunakubali. Tukaingililia baba ni nani? Tukaona baba ni nafsi. Na Yesu Kristo ni nafsi. Na tukaona kuwa Yesu Kristo ako na mwanzo. Tukaona hiyo vitu zote. Tukasoma quotation ambayo inasema wale watu ambao watakuja kuharibu misingi ya sanctuary, the personality of God and of Christ, tusiwasikize. Watakuwa wamekata nanga na meli imeenda kuyumbayumba huko, izame huko. Tukaangalia mwaka wa 1918 kwanza, watu walikaa kikao chini after Ellen White kukufa, wakajaribu kuleta hii misingi, lakini mapioneers wengi walikuwa hai bado, kwa hivyo haingewezekana. Mwaka wa 1931 mara ya kwanza utatu ikatajwa katika vitabu za Uadventista. Mwaka wa 1956 jamaa mmoja anaitwa Froom akaandika kitabu inaitwa Question on Doctrine. Wasabato na makanisa zingine walikuwa mbali. Hii kitabu inawaleta pamoja kwa sababu ya ecumenism. Tukakuja kwa personality of Christ. Tukasema Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu, kama vile ule mtoto ni mtoto wangu. Lakini tukasema vile Mungu alizaa Yesu bila bibi, mimi usiniulize. Hiyo haijapoa sisi, haijafunuliwa. Nikaendelea kusema.